Maisha unayoishi ni matokeo ya taarifa ambayo umeipokea na kuiishi kama taarifa sahihi kwenye maisha yako. Dunia ipo katika vita, sio vita vya damu na nyama, ni vita vya taarifa. Mara ya kwanza mwanadamu kupokea taarifa, alipokea taarifa sahihi kutoka kwa Mungu: mtakapokula matunda ya mti huu hakika mtakufa. Taarifa ya pili ilikuwa ni taarifa ya adui ambayo ilisema mtakapokula matunda ya mti huu hamtakufa hakika. Najifunza nini? Popote Mungu anapotoa taarifa na maelekezo, adui na yeye huleta taarifa. Mpendwa, naishi katika kipindi ambacho taarifa nyingi zimepeperushwa kutoka upande wa adui kukuvuruga na kukuchanganya. Tumia muda wako mwingi kusoma maandiko matakatifu yenye taarifa sahihi za Mungu.